Ambalo tutakalojifunza siku ya leo, na somo ambalo tutakayojifunza siku ya leo, tutajifunza njia mbili za kuangusha ngome. Leo tutajifunza njia mbili za kuangusha ngome. Njia mbili za kuangusha ngome. Na tutajifunza kwa undani kidogo uweze kuelewa na isiwe ngumu kwako kushinda kulifanyia kazi, lakini tutajifunza kwa undani kidogo na kwa urahisi ili uweze kuelewa na ujue pa kuanzia na pa kumalizia. Kwa hiyo tutajitahidi kwenda kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoweza kutusaidia tuweze kulifikisha mahali fulani. Somo hili ni somo zuri ambalo tunalihitaji. Ni somo zuri ambalo tunalihitaji. Kwa nini? Kwa sababu ya background ambayo sisi tumetokea. Wakristo wengi background ambazo tumetokea hazikuwa background nzuri. Tumetoka kwenye vifungo vya adui. Tumetoka mahali ambapo adui alikuwa ametufunga kwa ulevi, alikuwa ametufunga kwa uzinzi, alikuwa ametufunga kwa nguvu za giza, alikuwa ametufunga kwa magonjwa, alikuwa ametufunga kwa vifungo vya kila aina. Na Yesu ametuokoa na kutuweka huru. Lakini pamoja na Yesu kutuokoa, shetani bado hakati tamaa. Analeta vitu vingi sana katika maisha ya Mkristo. Analeta vitu vingi sana katika maisha ya Mkristo, magonjwa, udhaifu, dhambi na kadhalika. Kwa hiyo lazima tujifunze sasa kama Wakristo namna ya kuangusha ngome za adui ambazo adui amewazungushia watu. Namna ya kuangusha ngome ambazo adui amewazungushia watu. Kwa sababu adui ana tabia moja, anapoenda kwa mtu anazungusha ngome kumfanya yule mtu kuwa ni miliki yake. Wakati mwingine huyo mtu anaweza akajiona kwamba ni miliki ya mtu mwingine, lakini kumbe ni miliki ya adui. Kwa nini? Kwa sababu adui anakuwa amezungusha wigo. Na Mungu anapomfungua mtu, na Mungu anaenda kuzungusha wigo, Mungu anazungusha ukigo. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza utaona Ayubu alikuwa amezungushiwa ukigo, protection. Ndicho ambacho Mungu anafanya. Kama Mungu anamzungushia mtoto wake ukigo, means protection, wigo, na shetani vile vile huwa anazungusha ukigo, anazungusha ngome kwa watu kadhaa ili wasiweze kutoka katika utumwa wa adui. Kwa mtu anaweza akazungushiwa ngome au ukigo wa ulevi, yuko kwenye bondage hapo. Mwingine anaweza akazungushiwa ukigo au ngome ya madeni. Mtu mwingine anaweza akazungushiwa ngome au ukigo wa magonjwa na kadhalika. Shetani ana mambo mengi tu ambayo anaweza kufanya katika maisha ya mtu. Na sisi leo tutajifunza namna ya kuziangusha ngome tofauti tofauti za adui. Tutajifunza namna ya kuangusha ngome tofauti tofauti za adui, na tutaenda kwenye maandiko kuangalia namna ambavyo neno la Mungu limetuelekeza, na tutaangalia mifano mingi sana ambayo inatuelekeza namna ya kuangusha ngome za adui. Tutaenda kwenye maandiko na tutaona namna ya kuangusha ngome za adui. Haijalishi ni ngome gani ya adui ambayo imekuzunguka. Haijalishi ni ngome ya magonjwa, haijalishi ni addiction fulani imekuwa ni ngome kwako na umeshindwa kutoka, umejaribu kuomba, umejaribu kufanya njia yoyote ambayo unajua wewe na umeshindwa kutoka kwenye addiction hiyo. Tutajifunza namna ya kuangusha ngome hizo. Tutajifunza namna ya kuangusha ngome hizo. Yaweza kuwa umetoka kwenye ushirikina na kadhalika, na ngome za ushirikina, ngome za uchawi na kadhalika, unaona bado zimekushikilia, unajitahidi kuomba, unajitahidi kumtafuta Bwana Yesu, lakini unaona bado zile ngome zimekuzunguka, bado zile ngome zimekushikilia na hujui nini cha kufanya. Na hujui nini cha kufanya. Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo usihofu kabisa. Tunaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu. Na Yesu alisema imekwisha pale msalabani. Alikufa na kusulubiwa pale msalabani na kuteswa na kudharauliwa na kadhalika, ili sisi tukapate kuwa huru. Sasa nitaongelea mambo mawili, njia mbili za kuangusha ngome. Na njia hizi zinaenda pamoja. Njia mbili za kuangusha ngome ambazo tutakazoziongelea siku ya leo Ni njia mbili ambazo zinaenda pamoja. Na ukitazama kwenye maandiko, wengi ambao waliangusha ngome hizi za adui kwa namna tofauti tofauti, utaweza kuona zilikuwa zinaingiliana. Wakati mwingine zilikuwa zinafanyika pamoja. Njia ya kwanza na njia ya pili zilikuwa zinafanyika pamoja na kuleta matokeo ambayo ni positive, zinaleta matokeo ambayo ni chanya. Na nimeona zikifanya kazi kwa watumishi wengi katika maandiko, hata kwa kizazi hiki nimeona zikifanya kazi njia hizi kwa watu wengi, hata kwenye maisha yangu pia nimeona njia hizi zikifanya kazi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na njia ya kwanza ambayo Biblia inatuelekeza, njia ya kwanza ya kuangusha ngome ni kusifu na kumwabudu Mungu. Narudia tena, njia ya kwanza ya kuangusha ngome ni kusifu na kumwabudu Mungu. Njia ya kwanza ya kuangusha ngome za adui ni kusifu na kumwabudu Mungu. Ni njia rahisi tu. Kusifu na kumwabudu Mungu ni njia mojawapo ambayo so powerful. Njia ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu ni njia ambayo so powerful. Ukisoma kwenye historia tofauti tofauti katika maandiko na watumishi wengi wa Mungu, na ukisikiliza shuhuda nyingi za Wakristo wengi, watakwambia siri iliyopo na siri iliyojificha katika kusifu na kumwabudu Mungu. Tazama hicho kitu. Ukifahamu siri hii itakuweka huru kwenye mambo mengi sana. Ukifahamu siri ya kumsifu Mungu, ukifahamu siri ya kumwabudu Mungu, itakufungua kwenye vifungo vingi sana kwenye maisha yako. Ukifahamu siri iliyopo katika kumsifu Mungu, ukifahamu siri iliyopo katika kumwabudu Mungu, siri hii itakufungua kwenye magereza mengi ambayo adui amekuweka ndani yake. Yaweza kuwa magereza hayo unayajua, yaweza kuwa magereza hayo uyajui, lakini kuna siri ipo katika kumsifu Mungu. Kuna siri ipo katika kumwabudu Mungu. Haijalishi ni gereza gani, haijalishi ni addiction imekufunga kwa muda gani, haijalishi. Kuna nguvu ipo katika kumsifu Yesu. Kuna nguvu ipo katika kumwabudu Mungu. Hakuna mtu ambaye amemsifu Bwana Yesu au amemwabudu Bwana Yesu na ngome zilizokuwa zimemfunga zikabaki vile vile. Hayupo, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Ukisifu kwa moyo wako na ukaabudu katika roho na kweli, kila ngome ambazo adui alikuwa amekufunga ndani yake, kila ngome ambayo adui alikuwa amekuweka ndani yake, kila gereza ambalo adui alikuwa amekuweka ndani yake, unapochukua muda wako na kumsifu Bwana Yesu, unapochukua muda wako na kumwabudu Bwana Yesu, nini kinatokea? Hizo ngome zinaanguka. Hizo ngome zinaanguka. Hilo gereza ambalo adui alikuwa amekuweka ndani yake, utashangaa milango yake inafunguka. Kwa nini? Kwa sababu unapomsifu Bwana Yesu, there's power katika kupraise. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana Yesu. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana Yesu. There's power. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana Yesu. Kuna nguvu katika kusifu. Kuna nguvu katika kusifu. Unataka utoke kwenye magereza ambayo adui amekuweka ndani yake. Unataka utoke kwenye gereza au ngome ambayo adui amekuweka ndani yake. Unataka hizo ngome ambazo zimezunguka biashara yako zianguke. Unataka hivyo vifungo vilivyofunga ndoa yako vianguke. Chukua muda wako, msifu yeye. Chukua muda wako, jifunze kumsifu yeye kila siku. It's a process. Jifunze kumsifu yeye kila siku. Jifunze kumwabudu yeye kila siku. Na utaona hizo ngome za kila aina ambazo zilizokuwa zimefunga maisha yako, zilizokuwa zimefunga biashara yako, zilizokuwa zimefunga ndoa yako, zilizofunga afya yako, zilizofunga labda tabia yako na tabia fulani mbaya na huitaki, na umejaribu kupambana kwa nguvu zako imeshindikana. Msifu Bwana Yesu na tabia hiyo itavunjika. Na tabia hiyo itavunjika. There's power katika kumsifu Bwana Yesu. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana Yesu. There's power. Na nitakuonyesha kwenye maandiko tofauti tofauti na utaweza kuona. Njia ya pili nitakuja nizifafanue zote kwa pamoja kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Njia ya pili ya kuangusha ngome, njia ya pili ambayo nimeiprove. Njia ya pili ya kuangusha ngome ni maombi. Ni maombi. Na maombi yapo ya aina tofauti tofauti. Maombi yapo ya aina tofauti tofauti. Katika maombi ya kuangusha ngome, maombi yote ya aina zote yanafanya kazi. Lakini nikachunguza kitu kimoja kwenye maandiko na nikaona aina fulani ya maombi imekuwa ikifanya vizuri zaidi kwenye maandiko na imekuwa ikileta matokeo zaidi kwenye maandiko. Tazama hicho kitu. Kuna aina ya kwanza ya maombi ambayo nimeiona ni maombi ya kufunga na kuomba. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo nitakuonyesha kwenye maandiko tutakapokuwa tunaangalia, nitakuonyesha jinsi aina hii ya maombi ilivyoangusha ngome za adui. Utaweza kuona aina hii ya maombi ilivyosambaratisha maadui. Utaweza kuona aina hii ya maombi ilivyoangusha milima. Utaona aina hii ya maombi ilivyofungua magereza. Utaona aina hii ya maombi ilivyotenda makuu. Maombi, maombi. Unataka kuangusha ngome kwenye maisha yako ambazo adui amekuweka katikati. Unataka kuangusha ngome ambazo adui amezungusha kwa watoto wako. Unataka kuangusha ngome ambayo adui ameizungusha kwa mume wako. Unaona mume wako ni mzinzi kupitiliza na kadhalika. Mtoto wako ni mwasherati kupitiliza, amefungwa na nguvu za giza hujapata kuona, na umejaribu kutafuta ni njia gani ninaweza nikaangusha ngome ambayo imemzunguka mume wangu. Maombi yana nguvu. Na aina moja wapo ambayo is so powerful ni maombi ya kufunga na kuomba. Ni maombi ya kufunga na kuomba. Ni maombi ya kufunga na kuomba. Kuna mama fulani alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, aliteseka na ugonjwa sana, na aliomba maombi yote alikuwa anaweza kuomba. Lakini alipoamua kufunga na kuomba, alishangaa ule ugonjwa unapotea. Kwa nini? Kwa sababu there's power in prayer. Kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika maombi, hasa maombi ya kufunga. Ndio maana Bwana Yesu alisema kuna namna nyingine hazitoki ila kwa kufunga na kuomba. Maana yake kuna vitu ambavyo haviwezi kuondoka kwenye maisha yako ukiwa unaomba kwa aina fulani ya maombi. Kwa maana yake tukiona aina fulani ya maombi doesn't work, tuna change aina ya maombi, tunaenda aina nyingine ambayo ni aina ya maombi ya kufunga na kuomba. It works. Ina work. Ukiona umeomba maombi ya kawaida, it doesn't work. Change aina yako ya maombi, nenda aina nyingine. Inaitwa maombi ya kufunga na kuomba, kwa sababu neno la Mungu linatuambia aina hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kwa kuna kesi nyingine ambazo utakazokutana nazo zinaitwa aina hii hazitoki ila through fasting. Unaweza kuelewa hicho kitu? Narudia tena. Maana yake kuna kesi ambazo unaweza kukutana nazo kwa maombi ya kawaida haziwezi kutoka ila through prayer and fasting, ila kwa maombi ya kufunga na kuomba. Kwa kama kuna vitu ambavyo uko navyo, ngome ambazo zimefunga maisha yako, zimemfunga mume wako, zimefunga watoto wako, zimefunga maisha yako binafsi, na umeomba labda kwa maombi ya kawaida na it doesn't work, chukua hatua nyingine ya maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yanafungua na kuangusha hizo ngome. Maombi ya kufunga na kuomba yanafungua na kuangusha hizo ngome. Hizo ngome zote zinaanguka unapoamua kufunga na kuomba. Hizo ngome zote zinaanguka unapoamua kufunga na kuomba. Hizo ngome zinaanguka. Hizo ngome zinaanguka. Lakini kuna aina nyingine ya maombi pia nimeiona kwenye maandiko ambayo pia ilitumika kuangusha ngome na kufungua magereza ya kila aina. Ni maombi ya usiku wa manane. Ni maombi ya usiku wa manane. Hii ni aina nyingine ya maombi ambayo mimi nimeiona kwenye maandiko, ambayo watumishi kadhaa wa kadhaa walikuwa kwenye magereza fulani, walikuwa kwenye ngome fulani, na walipoamua kuomba aina hii ya maombi, vile vifungo, yale magereza, ile minyororo walikuwa wamefungiwa, ile minyororo katika ikaanguka vipande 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 vipande, kwa nguvu ya maombi ya saa 8 za usiku. Unaweza kuelewa hicho kitu? Ni nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Tazama, unaweza kuona siku ambavyo Petro alipofungwa gerezani, na alipokuwa amefungwa gerezani akalala usiku. Lakini kipindi yeye amelala, kanisa liliendelea kuomba huku. Usiku kucha kanisa liko linaomba. Nini kikatokea? Bwana akamtuma malaika aende kwa Petro na kumwamsha Petro, na milango ya gereza ikafunguka na Petro akatoka akiwa huru. Nguvu ya maombi, maombi ya usiku wa manane alipokuwa akiomba usiku, nguvu ya Mungu ilishuka na ikamtoa Paulo kwenye gereza ambalo Paulo alipokuwepo. Lakini tazama kitu hiki ambacho watu wawili walifanya. Kuna aina nyingine ya maombi hapa, ni aina ya tatu ya maombi ambayo pia inaangusha ngome na kufungua milango ya gereza na kadhalika, ambayo inaitwa ni maombi ya mapatano, the prayer of agreement, maombi ya mapatano. Watu wawili au watatu wanakubaliana kuomba juu ya jambo moja. Ndio maana Yesu alisema watu wawili au watatu wakikubaliana kuomba jambo lolote kwa jina langu, mimi nitatenda. Kwa maombi ya mapatano ni maombi yenye nguvu, manake ni pale watu wawili au watatu wanapokubaliana kuomba juu ya jambo lolote. Tazama hiki kitu. Kuna aina ya vifungo, kuna aina ya magereza ambayo yanahitaji uchukue aina mbili mpaka tatu za maombi alafu kaziweka pamoja. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna aina ya changamoto ambazo wanakutana nazo zinahitaji zaidi ya aina moja mpaka mbili mpaka tatu au nne na zaidi ya maombi. Tazama kipindi Petro yuko gerezani, kanisa lilipoamua kuomba, tunaona njia ya kwanza au aina ya kwanza ya maombi waliofanya hawa watu ni maombi ya mapatano. Walikubaliana kuomba pamoja. The prayer of agreement. Walikubaliana. Na neno la Mungu linasemaje? Yesu anasemaje? Wawili au watatu wakikubaliana kuomba jambo lolote kwa jina langu, mimi nitatenda. Yesu anaahidi, anasema mimi Yesu Kristo nitatenda. Kwa jambo la kwanza walikubaliana kuomba juu ya jambo hilo. Lipi? Petro yuko gerezani, na kesho nini kinatokea? Petro anauawa. Kwa tufanye nini? Tukubaliane kuomba mpaka Petro atoke gerezani, mpaka vile vifungo ambavyo Petro amefungwa vya minyororo viachie, mpaka lile gereza lililomshikilia Petro liweze kuachia. Hiyo ni aina mojawapo, maombi ya mapatano. Lakini hakuishia tu hapo, wamepatana kuomba, lakini kuna aina nyingine ya maombi, maombi ya usiku wa manane. Wakaomba usiku, usiku kucha wao wako wanaomba, usiku wako wanaomba, wanaomba. Ye Petro alikuwa amelala, lakini wao wanaomba, wao wanaomba, wao wanaomba, wao wanaomba, wao wanaomba. It works, inafanya kazi, inafanya kazi. Sasa ngoja nikuonyeshe mifano kadhaa wa kadhaa ambayo tutakayoiangalia kwenye maandiko. Tutakuwa tunaangalia aina hizi zote mbili kwa pamoja uweze kuelewa, kwa sababu zinaendana na sometimes zinafanyika pamoja. Nimesema unaweza ukatumia njia moja kuangusha ngome na wakati mwingine kutumia zote mbili. It's effective unapozitumia zote mbili. Tazama, ngoja nitakuonyesha hapa, kwa sababu nimeona kwenye maandiko watumishi wengi wa Mungu walikuwa wanazitumia hizi njia zote mbili. Njia ya kwanza kusifu na kuabudu, njia ya pili maombi. Ni vitu vinaenda pamoja. Na watumishi wengi wa Mungu hapa katika maandiko ambao nimeona shuhuda zao, nimeona vitu ambavyo Mungu ametenda kwa maisha yao, walizitumia hizi njia mbili kwa pamoja. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano wa kwanza wa mtumishi wa Mungu anaitwa Yehoshafat. Yehoshafat Mungu alimtumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Mambo ya Nyakati sura ya Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Tutaanzia mstari wa kwanza na tutasoma mpaka karibia mstari wa 22 na kadhalika, lakini nitachambua mistari kadhaa. Nataka tu nianze mwanzoni uweze kupata context, uweze kupata idea nini ambacho kilitokea hapa, kwa sababu nikienda ku point out mistari ambayo ninaitafuta pasipo kukuonyesha nini kilitokea hapa, huwezi ukaelewa. Lakini mstari wa kwanza katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, tuanze mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa baadaye Wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni. Anasema wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Anasema wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham. Tazama hichi kitu. Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati. Tazama, wakaja watu wakamwambia Yehoshafati. Tazama hicho kitu. Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham. Tazama hicho kitu. Wanakuja watu ambao ni jamii kubwa, wanakuja wakitoka Sham, toka ng'ambo ya bahari. Na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndio Engedi. Anasema mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa. Sasa tazama, watu wanaleta habari kwa Yehoshafati, wanaambia wanakuja jamii ya watu, jamii kubwa ya watu inakuja juu yako. Wanatoka wapi? Wanatoka Sham, toka bahari ya ng'ambo. Tazama hicho kitu, wanakuja, wanakuja. Hapa Yehoshafati ameletewa habari juu ya jambo ambalo litakalokuja kutokea. Jamii ya watu inakuja. Lakini tazama hiyo hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 3. Yehoshafati akaogopa. Kwa baada ya Yehoshafati kuambiwa kwamba kuna watu wanakujia sasa, neno la Mungu linasema Yehoshafati akaogopa. Ni kama mwanadamu mwingine tu, unapoletewa habari mbaya, hofu yaweza kuwa ikaingia ndani ya moyo wako. Kwa na Yehoshafati nini kilitokea? Neno la Mungu linasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Kwa maana baada ya Yehoshafati kuambiwa habari mbaya ya kwamba jamii kubwa ya watu toka Sham bahari ya ng'ambo wanakuijia, akawa na hofu. Lakini alipokuwa na hofu, hakuwa na mtu mwingine wa kumkimbilia, hakuwa na sehemu nyingine ya kukimbilia. Alikuwa na sehemu moja tu, kumkimbilia Bwana wa majeshi. Tazama hicho kitu. Yehoshafat hakuwa na sehemu nyingine ya kukimbilia, lakini alimkimbilia Bwana wa majeshi peke yake. Tazama neno la Mungu linachosema. Tazama mstari wa 3 sasa. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Kwa hiyo maana yake unapotambua kwamba kuna sehemu fulani mambo hayaendi sawa sawa, kuna sehemu fulani jambo haliendi sawa sawa, kabla hujamkimbilia mtu yeyote akusaidie, geuza uso wako mtazame Bwana. Ndio maana Yehoshafati alichofanya hapa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akaelekeza uso wake amtafute Bwana. Yehoshafati hofu ilipomwijia, walipomwambia habari mbaya, akauelekeza uso wake, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Tazama hicho kitu. Kwa hatua ya kwanza, unapopitia kwenye moto, unapopitia kwenye changamoto, mambo yamepamba moto, nini cha kufanya? Uelekeze uso wako umtafute Bwana. Uelekeze uso wako umtafute Bwana. Kazini kwako mambo yamepamba moto. Kwenye ndoa yako mambo yamepamba moto. Kwenye masomo yako mambo yamepamba moto. Kwenye afya yako mambo yamepamba moto. Unaona daktari anakuambia ugonjwa unaougua hautapona. Hautapona. Wala usihofu, wala usihofu, wala usihofu. Haijalishi hata hofu itakuingia kama Yehoshafati hapa alivyoogopa, lakini kuna namna, hatua ya kuchukua, kuna njia ya kuipitia. Ni nini cha kufanya? Uelekeze uso wako umtafute Bwana. Ndicho Yehoshafati alichofanya, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Neno la Mungu linaendelea kusema, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kwa sasa tazama, ameuelekeza uso wake kwa Bwana. Tazama hicho kitu, tunaona Yehoshafati ameuelekeza uso wake kwa Bwana, lakini akafanya maamuzi ya aina fulani fulani ya maombi ya kuomba. Na aina ya maombi ambayo Yehoshafati alichagua katika changamoto ambayo aliiona, alichagua aina mojawapo ya maombi, maombi ya kufunga na kuomba. Tazama hicho kitu. Ameletewa habari mbaya. Ni sawa sana wewe labda unaletewa habari mbaya juu ya biashara yako, habari mbaya ya kiwanja ulichokuwa nacho, watu wanataka kukichukua kwa nguvu na kadhalika. Ni habari mbaya. Yaweza kuwa wewe ukijitazama hauna uwezo wa kushindana na hao watu, uwezo hauna, hofu imekuingia moyoni. Elekeza uso wako kwa Bwana, umtafute yeye. Na aina gani ya maombi unaweza kuomba hapa? Tazama Yehoshafati alichofanya. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kwa hiyo Yehoshafati akatangaza mbiu ya watu kufunga na kuomba katika Yuda yote. Akatangaza mbiu ya watu wote kufunga na kuomba katika Yuda yote. Hii ni hatua ambayo alichukua. Akasema hapa hamna aina nyingine ya maombi ambayo anaweza kuomba isipokuwa ni maombi ya kufunga na kuomba tu. Lakini akasema lakini hapa lazima tuombe kwa mapatano. Yuda yote lazima wafunge pia na kuomba. Tazama sasa hichi kitu. Anaweka aina mbili za maombi pamoja. Aina ya kwanza maombi ni maombi ya kufunga na kuomba. Lakini aina ya pili ya maombi ambayo tunaona Yehoshafati anaiweka hapa ni aina hii ya maombi ya mapatano. Ndicho Yesu alikuja kuiongea katika Agano Jipya. Wawili au watatu wanapokubaliana kuomba juu ya jambo lolote kwa jina langu, Yesu anasema mimi Bwana nitatenda. Tazama hicho kitu. Anasema yeye atatenda. Baba yetu wa mbinguni atatenda ili jina lake likapate kutukuzwa. That is a promise. That is a promise. Hiyo ni ahadi ambayo Bwana Yesu anatupatia sisi watoto wake. Hiyo ni ahadi ambayo Bwana Yesu anatupatia sisi watoto wake. Sasa tazama, Yehoshafati alipata siri hii. Kwa hofu imemwijia, maadui wanakuja kama jeshi. Wanakuja labda kuangamiza na kadhalika, lakini wanakuja kama jeshi. Na Yehoshafati amepewa habari hiyo, akaamua cha kufanya ni nini sasa? Ni kuuelekeza uso wangu kwa Bwana na kumtafuta Bwana peke yake. Unaweza kuona unaambiwa habari, mke wako anafanya hiki, mke wako anafanya hiki, mme wako anafanya hiki, mme wako anafanya hiki. Unaona ndoa yako inataka kuvunjika sasa. Hauhitaji ulalamike kwa mme wako, hauhitaji ulalamike sana kwa mke wako, ulalamike mtaani. Hapana, hapana, hapana. Ni kugeuza uso wako tu na kuelekeza kwa Bwana na kuanza kumtafuta yeye Bwana. Unamtafutaje Bwana? Kwa kuomba aina fulani ya maombi kama Yehoshafati alichofanya. Yehoshafati akaamua kufunga na kuomba. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Hakuishia tu maombi ya kufunga, lakini bali akaongeza aina nyingine ya maombi, ni maombi ya mapatano. Maana yake wakubaliane Yuda yote kufunga na kuomba juu ya jambo hili. Akasema kila mtu lazima afunge na kuomba juu ya jambo hili. Kwa akatangaza mbiu, akapiga mbiu ya watu wote kufunga katika Yuda. Mstari wa 4. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Tazama, haya ni maombi ya mapatano sasa. Wakatafutana ili wapate kumtafuta Bwana kwa pamoja. Haya ni maombi ya mapatano. Kumbuka nilivyokuwa naelezea njia mbili za kuangusha ngome, nikaongelea aina ya kwanza. Njia ya kwanza ni njia ya kusifu na kuabudu, na njia ya pili nikasema njia ya maombi, na nikataja aina kadhaa kadhaa za maombi ambazo watumishi wengi kwenye maandiko walizitumia na zikaleta matokeo katika kuangusha ngome, katika kufungua magereza, kufungua vifungo, minyororo ya kila aina adui alikuwa amewafunga na kadhalika. Tazama hicho kitu, tazama hicho kitu. Sasa hapa tunaona Yehoshafati anakusanya watu wote katika Yuda ili waje wapate kumtafuta Bwana kwa njia ya kufunga na kuomba. Kwa tunaona hapa njia ya kwanza ambao wametumia ni maombi, na maombi yapi? Ya kufunga na kuomba. Na aina ya pili ya maombi walioitumia ni maombi ya kupatana katika kufunga na kuomba, kumtafuta Bwana juu ya jambo hili ambalo limewakuta. Maadui wanavamia nchi yao, maadui wanavamia eneo lao. Nini cha kufanya? Huyu mtumishi Amepata hofu ndani ya moyo wake, akaamua kufunga na kuomba na kupatana na Wayahudi yote, kufunga na kuomba ili kumtafuta Bwana, maombi ya mapatano. Mstari wa 5 sasa, neno la Mungu linaendelea kusema, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Sasa tazama, Yehoshafati akasimama sasa katikati ya kusanyiko. Tazama hicho kitu. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Mstari wa 6 akasema, E Bwana. Sasa this is prayer. Wakaanza kuomba sasa, na kiongozi alikuwa anaongoza haya maombi alikuwa anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati akasimama sasa mbele ya ua mpya, akaanza kuomba sasa. Tazama maombi ya mtumishi wa Mungu Yehoshafati. Amepewa habari mbaya za majeshi na kadhalika, jamii kubwa inakuja kushambulia Yuda. Tazama maombi yake. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu wa mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote na mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Tazama, hizo ni sifa anampa Bwana. Pia si wewe e Bwana, si wewe e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Mstari wa 8, nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii hii na mbele zako. Maana yake ni nini? Anasema waliapa wakasema, sisi tutakaa nyumbani mwa Bwana humo, utakapokuja upanga, itakapokuja njaa, itakapotokea changamoto yoyote. Anasema hivi, mstari wa 9, tutasimama mbele ya nyumba hii hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Mstari wa 10, na sasa tazama, wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima wa Seiri, ambao hawakuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Mstari wa 11, tazama jinsi wanavyotulipia. Tazama hicho kitu. Mstari wa 11 anasema, tazama jinsi wanavyotulipia wakija kututupa toka miliki yako. Tazama hicho kitu. Anasema tazama jinsi wanavyotulipia wakija kututupa toka miliki yako. Kwa maana yake wanataka waje watutoe kwenye miliki yako ambayo wewe Bwana umetuweka. Hapo ndo unakuta Mungu amemweka, amekupatia kazi, amekuweka mahali fulani, halafu adui anataka aje akulipe mabaya, akutoe kwenye hiyo kazi. Au Mungu amekupa kiwanja, halafu adui anataka aje akutoe kwenye kiwanja hicho. Au Mungu amekupa ndoa, halafu adui anataka aje akutoe kwenye ndoa hiyo. Mungu amekupa watoto wazuri, alafu adui anataka watoe watoto wako. Tazama maombi ambayo Yehoshafati anaomba. Na the same prayer ambayo unaweza ukachukua na ukamwambia Bwana, huyo Mungu wa mbingu na nchi, maombi haya. Bwana, tazama wanakuja kututoa, kutulipa mabaya. Watutoe kwenye miliki ambayo wewe Bwana ulituweka. Watutoe kwenye miliki ambayo Bwana ulituweka. Tazama wanakuja, watutoe kwenye ndoa ambayo wewe Bwana ulituweka. Tazama wanakuja, watutoe kwenye biashara ambayo Bwana Yesu umetuweka. Tazama Bwana Yesu wanakuja, watutoe kwenye kazi ambayo Bwana Yesu umetupatia. Tazama Bwana Yesu wanakuja. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu Yehoshafati anaomba. Mstari wa 11 naurudia tena. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako. Tazama hicho kitu. Wakija kututupa toka miliki yako ulioturithisha. Tazama hicho kitu. Wanakuja kututoa kwenye miliki yako ulioturithisha. Unaweza ukapewa kitu na Bwana na adui akaja akakutoa kwenye kitu hicho usipokuwa makini. Kwa lazima usimame kwenye nafasi yako ili kutunza kile kitu ambacho Bwana amekupatia.
Kwa hao wamepewa Yuda, lakini adui anakuja kutaka kuwatoa kwenye miliki ambao Bwana aliwapatia. Wakaamua kuomba maombi haya. Wakaamua kuomba maombi haya. Wakaamua kuomba maombi haya. Tazama hicho kitu. Twende mstari wa 12 sasa. Maombi ya Yehoshafati anaendelea kuomba. Anasema, e Mungu wetu, je, tazama hicho kitu. Anasema, je, e Mungu wetu, je, hutawahukumu? Anauliza swali. Je, e Mungu wetu, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Yehoshafati akakiri kabisa akasema, Bwana, Bwana Mungu wetu, kwa maana sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo juu ya jamii kubwa namna hii. Tazama mstari wa 12 anachosema, e Mungu wetu, je, hutawahukumu? Swali hilo anauliza. Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Anambia Bwana, sisi hata hatujui tufanyeje. Labda wewe kama una kitu cha kutuambia, tuambie. Lakini sisi hatuna uwezo kwao, wala hatujui nini tufanyeje. Hatujui tufanyeje. Akaendelea mbele. Anasema, lakini macho yetu yatazama kwako. This hii ni point kubwa ambayo Yehoshafati ameisema. Ameongelea yeye hajui afanyeje na watu wake hawajui wafanyeje, hawana uwezo. Anasema sisi hatuna uwezo, hatujui tufanyeje, wala hatuna uwezo. Alikuwa very open kwa Bwana. Anambia Bwana, sisi hatuna uwezo wala hatujui tufanyeje. Lakini akamwambia Bwana neno hili. Tazama, akamwambia Bwana neno hili. Na hili unaweza kulifanya ikawa ni prayer point yako kila siku. Akamwambia Bwana Yesu, akamwambia Bwana jambo hili. Lakini macho yetu yatazama kwako. Lakini macho yetu yatazama kwako. Lakini macho yetu yatazama kwako. E Bwana, macho yetu yatazama kwako. Macho yetu yatazama kwako. Mtu ameingilia ndoa yako na hauna hata nguvu za kumshinda, na anakutisha na anaongea maneno mabaya ajabu ya kila aina. Wewe geuza tu macho yako, mtazame Bwana. Mwambie Bwana, sasa kwa huyu mtu ana nguvu nyingi kuliko mimi, sina uwezo wa kumshinda na kadhalika. Lakini Bwana, macho yangu mimi yako kwako. Bwana, macho yangu mimi yako kwako. Macho yangu mimi yako kwako. Ndicho Yehoshafati alichoomba. Akasema, lakini macho yetu yatazama kwako. Mstari wa 13, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Wote hawa wakasimama mbele za Bwana. Macho yote ni kwa Bwana tu. Hawana nguvu ya kuwashinda maadui zao, lakini macho yote yakawa kwa Bwana. Macho yote yakawa kwa Bwana. Macho yote yakawa kwa Bwana. Mstari wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Elieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akijiliwa na roho ya Bwana. Kwa kipindi wanaomba namna hiyo, kipindi wanaomba namna hiyo, ndipo huyu Yahazieli akajiliwa na roho ya Bwana ikaja juu yake akiwa katikati ya kusanyiko. Mstari wa 15 akasema, kwa roho ya Bwana amemwijia sasa. And then akaanza kuprofesai. Akasema, tazama mstari wa 15. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Neno la Bwana linakuja sasa kwa kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Yahazieli. Neno la Bwana anasema, tulieni sasa, tulieni, tulieni e Yuda. Tulieni e Yuda, ninyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Tazama, neno la Bwana limekuja kwa kinywa cha Yahazieli, linaongea na Yuda wakao Yerusalemu na kwa mfalme Yehoshafati. Halafu neno linamwambia usiogope, msiogope wala msifadhaike, kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Hili ndio neno ambalo hata Mungu anakuambia wewe usiku wa leo. Hili ni neno ambalo Mungu anatuambia jioni ya leo. Msiogope wala msifadhaike, kwani kwa ajili ya jeshi kubwa hili msiogope wala msifadhaike, kwa maana vita si yenu bali ni ya Mungu. Weka mkono kifuani kwako, jiambie, kwa maana vita si yangu bali ni ya Mungu. Sitaogopa wala sitafadhaika, kwa maana vita si yangu, vita ni ya Mungu. Rudia tena maneno hayo, kwamba sitaogopa wala sitafadhaika, kwa maana vita si yangu bali vita ni ya Mungu. Rudia tena, sitaogopa wala sitafadhaika, kwa maana vita si yangu, vita ni ya Mungu. Rudia tena maneno hayo, sitaogopa wala sitafadhaika, kwa maana vita si yangu, vita ni ya Mungu. Rudia tena maneno hayo, sitaogopa, sitafadhaika, kwa maana vita si yangu, vita ni ya Bwana. Ndilo neno ambalo lilikuja kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana Yahazieli. Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya Yahazieli, akaanza kuprofesai, akamwambia, nyamazeni kimya e Yuda, nyamazeni kimya e mfalme Yehoshafati, nyamaza kimya. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, msiogope wala msifadhaike, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa namna hii, msiogope, kwani vita si yenu, ni ya Mungu. Vita si yenu, ni ya Mungu. Baba yangu, mama yangu, vita si yako, bali ni ya Mungu. Usipigane mwenyewe, usibishane, usirudishe mabaya. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Sasa tazama mstari huu maana yake. Watu wengi wanafikiri Biblia inaposema vita si yenu, vita ni ya Mungu, wanafikiri wao ndio wachukue fimbo na kwenda kurudisha, au wachukue vinywa vyao waende wakawatamkie maadui zao maneno mabaya ya kashifa, ya uongo, matukano. Hapana, vita si yetu bali ni ya Bwana. Maanake sisi tunamwachia Bwana yeye afanye. Afanye vipi? Ametuelekeza hapa jinsi ya kufanya, na ametuonyesha mfano namna yeye Bwana anavyoshughulika na mambo haya. Tazama neno la Mungu linaendelea kusema. Tazama hicho kitu, mstari wa 16. Mungu anatoa maelekezo sasa. Anasema kesho shukeni juu yao. Anasema sasa kesho mshuke juu yao. Tazameni wanakwea kwa kupandia sisi. Anaendelea mbele anasema nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde. Anasema nanyi mtawapata kwenye mwisho wa bonde, mwashukie hivyo hivyo. Anaendelea mbele, mbele ya jangwa ya Yerueli, mstari wa 17. Hamuhitaji kupigana vita. Mungu anawakataza, anasema hamuhitaji kupigana vita. Maana sisi hatuhitaji kupigana nao. Hatuhitaji kupigana nao. Hatuhitaji kupigana vita. Hatuhitaji kupigana vita. Huo ni mstari wa 17. Mungu anawekeza anapoongea, anaposema vita si vyenu, vita ni vya Mungu, anamaanisha hatuhitaji sisi tupigane vita. Tazama huu mstari wa 17. Hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Anasema nyie mjipange tu vizuri, msimame katika zamu zenu, halafu muweze kuona sasa, muweze kuona wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana yu pamoja nanyi. Anasema msiogope. Kesho tumtoke, muende kule chini, halafu mtaona, ndipo mtakapouona wokovu wa Bwana. Na Mungu anawaambia msipigane vita. No, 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 no. Msipigane vita. Msipigane vita. Msipigane vita. Mstari wa 18. Yehoshafati akainama kichwa, kifurifuri, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana, wote wakaanguka chini wakamsujudia Bwana, wote wakaanguka chini wakamsujudia Bwana, wote. Tazama hicho kitu, mstari wa 19. Na Walawi wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana. Wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Baada ya Mungu kusema namna hiyo, wakasimama hawa Walawi wakaanza kumsifu Bwana kwa sauti kuu. Hiyo ni siri ambayo anatupatia Mungu. Ametuambia, ametupa neno tusiogope, kwamba ataonekana kwenye ndoa zetu, ataonekana kwenye biashara zetu, ataonekana kwenye eneo fulani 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 fulani. Mungu ametupa neno, anasema usifadhaike fulani, usiogope, utauona wokovu wangu kwenye interview hiyo. Don't worry, utauona wokovu wangu kwenye biashara yako, utauona wokovu wangu kwenye ndoa yako, utauona wokovu wangu kwenye afya yako, utauona wokovu wangu. Wewe nini cha kufanya? Sujudu, anguka chini kama walivyoanguka hawa, alafu inuka, anza kumsifu Bwana kwa sauti kuu. Ndicho walichofanya, wakaanza kumsifu Bwana kwa sauti kuu, wakaanza kumsifu Bwana kwa sauti kuu. Mstari wa 20, wakaamka asubuhi na mapema. Tazama kesho yake sasa, baada ya tukio la kwanza, Biblia inasema na asubuhi na mapema, na hapa kuna siri kubwa. Asubuhi na mapema wakaamka, asubuhi na mapema wakaamka, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana. Tazama, anawatia moyo, anasema you just have faith in God. Wewe mwamini tu Bwana, have faith in God. Mwaminini tu Bwana. Mama yangu, katika ndoa yako, katika changamoto yote unayopitia, ngome yote ambayo imekuzunguka, gereza lolote ambalo umekuweka ndani yake, jambo ni moja tu, mwamini Bwana, mwamini Bwana. Yehoshafati akawaambia, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana yake anamaanisha amini ile prophecy ambayo Mungu ameitoa pale kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake Yahazieli. Just believe. Have faith in God. Mwamini Mungu, mwamini Mungu na pia muamini katika manabii wake, na ndipo mtakapofanikiwa. Maana yake ndipo kile alichokisema ndipo kitakachokuwa. Mstari wa 21. Tazama Biblia inachosema. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka watakaomwimbia Bwana. Tazama, amewaambia you just believe. Aminini, aminini. Tazama, hii ni vita. Na Mungu amesema vita si yenu, vita si yenu, bali ni ya kwangu mimi. Vita si yenu. Na anawakataza msipigane, msipigane vita, msipigane. Sasa tufanye nini Bwana? Kazi moja tu ambao walifanya hapa. Tazama Yehoshafati alichofanya. Cha kwanza ameambia wamwamini Mungu. Lakini akaenda mbele akamwambia, anasema tazama, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo Yehoshafati baada ya kupigana ile vita alichofanya ni nini? Akachagua watu, akawaweka hapo mbele watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Tazama hicho kitu. Oh, haleluya. Anasema akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Alichofanya tu yeye ni kuweka watu, sio waombe, no, akaweka watu mbele watakaomsifu na kumwimbia Bwana katika uzuri wa utakatifu. Akaweka watu hapo mbele, akaweka watu hapo mbele. Wafanye kazi gani? Wafanye kazi moja tu. Kazi ipi? Kumwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu wake. Hii ni siri kubwa imejificha hapa, ndugu mpendwa. Hapa ndio hii njia ambayo tutaona inatufundisha njia za kuangusha ngome, njia za kuangusha ngome.
Kuna siri imejificha. Yo, hakuna sehemu yote ambayo Mungu alimwambia utaweka watu mbele wanisifu. Mungu hakuongea hayo. It's a revelation, ni ufunuo ambao Yehoshafati alipewa na Roho Mtakatifu. Naye akafanya hicho kitu. Tazama anachofanya. Akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Na wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 22 sasa, oh haleluya. Nao walipoanza kuimba na kusifu, oh ranki jama kasha ya taposika tarabasia. Oh haleluya. Tazama ufunuo wa neno hili. Tazama ufunuo, ni siri kubwa, weka kwenye akili yako usije ukasahau hata siku moja. Hao wako vitani. Na Yehoshafati akawaambia, akawaweka mbele. Ni ufunuo kwa sababu sisi tumesoma kuna sehemu yoyote ambao Mungu aliwaambia au Roho Mtakatifu aliwaambia mtaenda pale mbele mnisifu, na hakuongea hayo. Aliwaambia msiogope, msipigane vita na nini, mtauona wokovu wangu. Aliwaambia hayo. Lakini tunaona the next day asubuhi na mapema ndipo Yehoshafati anawaambia mtulie, mtulie, msifadhaike, msiogope. Alafu akachukua wengine akawaweka mbele waanze ili wamwimbie Bwana na kumsifu Bwana katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakawa wanasema namna hiyo. Mstari wa 22, hapa ndipo siri yetu ilipojificha ya somo letu leo. Ndipo siri yetu ilipojificha hapa. Tazama hiki kitu. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima wa Seiri. Walipoanza tu kuimba na kusifu, walipoanza tu kuimba na kusifu, Bwana akainuka, Bwana akainuka. Naye Bwana akaenda akaweka vizuizi vizuiao juu ya wana wa Amoni, wa Moabu na mlima wa Seiri. Walipoanza kuimba na kusifu, walipoanza kuimba na kusifu, walipoanza kuimba na kusifu, walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akainuka, Bwana akainuka. There's power. Mpendwa, unanisikiliza, unanitazama, yaweza kuwa unanisikiliza kwa redio yako, unanitazama. Tazama hiki kitu. Ukitaka Bwana ainuke kwenye maisha yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye uzao wa tumbo lako, anza kumwimbia Bwana na kumsifu. Kusifu si kwa ajili ya mapambio tu kanisani wanapo, no, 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 no. Nyumbani kwako, nyumbani kwako, kwenye chumba chako. Neno la Mungu linasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, nao walipoanza kuimba na kusifu, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akainuka naye akaweka vizuiao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima wa Seiri, waliokuja juu ya Yuda, wale waliokuwa wanakuja juu ya Yuda. Bwana akaweka vitu vya kuzuia. Bwana akaweka juu vitu vya kuzuia. Kwa maana utakaposimama na kuanza kumsifu Bwana Yesu na kumwimbia yeye, nini kitatokea? Bwana ataweka vizuizi yao kwenye njia ambazo maadui zako wanatumia. Bwana ataweka vizuizi hapo. Huyo Bwana atainuka na kwenda kuweka vizuizi. Tuangalie kilichotokea sasa. Tazama hicho kitu. Bwana, turudie mstari 22 tena tena kidogo. Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka vizuizi yao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa, nao wakapigwa. Kumbuka, Bwana amekataza wasipambane vita, vita ni juu yake. They need a revelation how to do it. Ndio maana Wakristo wengi hawafahamu, wanafahamu kwamba vita si yao, vita ni ya Bwana. Lakini wengi huwa hawajui namna ya kupambana. Wengi huwa wanapambana vibaya kwa kurudisha mabaya na kadhalika. Hatupambani namna hiyo. Neno la Mungu hapa limetuonyesha njia moja wapo ya kupambana pale maadui zetu wanaposimama juu yetu. Neno la Mungu limetufundisha what to do. Na walipoanza kuimba na kusifu, na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka vizuizi yao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Mstari wa 23. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliowaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakaulia mbali na kuwaharibu. Maanake waliwaulia mbali, Biblia imeandika wakawaulia mbali na kuwaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzie. Mstari wa 24. Hata Yuda walipofika mnara wa kuilindia jangwani, wakalitazama hilo jeshi. Tazama hicho kitu. Nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Kwa Yuda walipokuja pale, wakatazama, wakaona maiti nyingi, watu wamekufa pale, hakuna hata mmoja aliyeokoka. Mstari wa 25. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo. Tazama hicho kitu, zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara. Katika siku tatu walikuwa wakiteka tu nyara, wanabeba kila kitu. Anasema maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. That's power. Pasingeitwa bonde la Baraka kama maombi ya kufunga na kuomba yasingetangulia, kama kusifu kusingekuwepo. Unataka nyumba yako iwe bonde la baraka, unataka kwenye biashara yako iwe bonde la baraka, unataka ndoa yako iwe bonde la baraka. Njiani hizi neno la Mungu limetuambia vita si yetu, vita ni ya Bwana. Kuna nguvu katika kusifu, kuna nguvu katika kumwimbia Bwana. Usichukulie mchezo. Watu wengi wanafahamu kuna nguvu katika kuomba. Ndio maana watu wengi huwa unakuta nyumbani wana muda wa kuomba, lakini ni watu wachache sana ambao wanakuwa na muda binafsi wa kuimba na kumsifu Mungu, ni wachache mno. Kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Kuna watu wao wanashangaa labda kwenye maombi ya usiku wa maombi na mikesha mingine ambayo tunafanya. Mtu anashangaa anauliza, mtumishi, kwa nini mnatumia muda mrefu sana kusifu? Kwa nini mnatumia muda mrefu kusifu kuliko kuomba mahitaji yetu binafsi? Why? Jibu ni rahisi, tazama hicho kitu. Kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Mungu anashuka na kuingilia kati mambo yetu pale tunapoanza kumsifu. Ndio maana kwenye hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 22, na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka vizuio juu ya wana wa Amoni, juu ya maadui zao. Bwana akaweka vizuio. Ndicho ambacho watu wanafanya. Tunapoanza kumsifu Bwana Yesu, Bwana anaamka na kwenda kuweka vizuio kwa maadui zetu waliopanga kutuangamiza. Bwana anaamka. Ukitaka Bwana amke, amka usiku wa manane, omba msifu yeye, omba msifu yeye, imba, omba msifu yeye. Afu utaona milango ikifunguka kila mahali. Kwa hiyo nikuonyesha hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Kwa hiyo nikuonyesha hapa nguvu ya kusifu na kuomba Mungu. Vitu viwili ambavyo vinaangusha ngome. Vitu viwili vinaangusha ngome na kufungua milango ya magereza na kubomoa magereza kila aina. Ngoja tutazame kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 mpaka wa 26. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Kama unaandika andika. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Orabasanta kabosaya. Ramosanta kabasaya. Oh, hallelujah. Tazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi. Ngoja tuanzie mstari wa 20 na tuanze mstari wa 25 tu, haina shida kwa sababu ni story ambayo unaelewa. Tazama hicho kitu, tuanze mstari wa 24. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Tazama sasa, hawa ni Paulo na Sila. Hawa ni Paulo na Sila. Ngoja nianze mstari wa 19 uweze kuelewa vizuri zaidi. Basi Bwana, tazama hicho kitu. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, Wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu, mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Mstari wa 21. Tena wanatangazia habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Mstari 22. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawatoa amri wapigwe kwa bakola. Mstari 23. Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde. Kwa wakavua nguo zao kina Paulo na Sila na kadhalika, wakafanya walichoweza kufanya, wakaamuru wapigwe bakola na kadhalika, na pia wakawatupa gerezani, wakaweka mlinzi wa gereza awalinde. Mstari wa 24. Na akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Kwa wakatupwa gerezani, wakafungwa kwenye chumba cha ndani. Halafu walipofungwa kwenye chumba cha ndani, nini kikatokea? Wakafungwa miguu kwa mkatale, wakafungwa miguu yao, hamna kutoka. Hivi ndio vifungo ambavyo watu wengi wamewekwa kwenye magereza namna hii na adui, na wamefungwa miguu yao namna hii na adui, na hawajui nini cha kufanya. Na watu wengi ambao wamewekwa kwenye magereza namna hii na adui, na wamefungwa miguu yao na mikono yao namna hii, hawawezi hata kula, hawawezi kufanya chochote, na hawajui cha kufanya. Lakini Biblia imetuelekeza nini cha kufanya, kwa sababu tuna mifano ya watu kadhaa kadhaa ambao walipitia kwenye changamoto kama hizi, na kuna vitu ambavyo walifanya na vikaleta matokeo. Tazama sasa, ngoja tuangalie mstari wa 25. Anasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, tazama neno la Mungu lilichosema, sio saa 6 usiku, sio saa 5. Neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Tazama hicho kitu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Maana yake waliamka usiku wa manane. Waliamka usiku wa manane, wako gerezani, wamefungwa, lakini usiku wa manane wakaamka. Walipoamka wakafanya nini? Jambo la kwanza Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Kwa wakaanza kuomba Mungu. Na Biblia ya Kiswahili ikatumia na kiunganishi cha sentensi. Anasema na usiku wa manane Paulo na Sila waliamka kumwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walifanya vitu viwili. Waliomba na walimwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Hivi ni vitu viwili ambavyo huwa vinafungua magereza. Hivi ni vitu viwili ambavyo huwa vinaangusha ngome. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinaenda pamoja. Tazama hicho kitu. Nimesema aina fulani za maombi nimeshaongelea huko. Maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya usiku wa manane, maombi ya mapatano na kadhalika. Lakini hawa wakina Paulo na Sila, wao waliamua kuomba maombi usiku wa manane. Tumeona wengine waliamua kuomba maombi ya kufunga na kuomba akina Yehoshafati. Lakini tazama, tunaona Petro alipofungwa gerezani, wao walifanya nini? Kanisa liliamua kuomba usiku wa manane, kama Petro alichofanya, Paulo alichofanya na Sila. Petro alipofungwa gerezani, kanisa usiku liliamka kuomba. Usiku kucha, usiku wa manane walikuwa wanaomba. Na ndicho kilichomtokea, ambacho kilichomtokea nani? Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walifanya kama wakina Petro. Petro alipofungwa gerezani walichofanya. The same formula. The same formula. Petro alipokuwa gerezani, kanisa likaungana, wakaomba in agreement, wakapatana kuomba. Petro akatoka. Tunaona Paulo na Sila wako gerezani, nini kikatokea? Neno la Mungu linatuambia wakamwomba Mungu. Kwa jambo la kwanza wakamuomba. Waka ni wawili. Manake wakamuomba ni wingi, si umoja. Manake wakamuomba Mungu. Paulo na Sila wawili, Ni wingi. Wakamuomba Mungu. Sasa tazama mstari wa 25 mwanzoni tu, lakini panapo usiku wa manane, tunaona aina ya kwanza ya maombi ambao wao waliamua kuomba ni maombi ya usiku wa manane, aina ya kwanza ya maombi. Lakini wakaiunganisha na aina ya pili ya maombi. Tazama, lakini panapo usiku wa manane, aina ya kwanza maombi, maombi ya usiku wa manane. Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Mbili, maombi ya mapatano. Walipatana watu wawili, Paulo na Sila, walikubaliana kuomba. Kumbuka neno la Mungu linasemaje? Wawili au watatu wakikubaliana kuomba juu ya jambo lolote, Baba mbinguni atawatendea, ili jina la Kristo Bwana Yesu likapate kutukuzwa, ili jina la Kristo Bwana Yesu likapate kutukuzwa. Tazama hicho kitu, ili jina la Bwana Yesu likapate kutukuzwa, ili jina la Bwana Yesu likapate kutukuzwa. Kwa wakaomba maombi ya usiku wa manane, wakaamka usiku kuomba. Mbili, wakapatana kuomba wawili, Paulo na Sila, wote wakiwa gerezani. Kwa maana yake unaweza si kama Petro. Petro kesi yake, watu waliokuwa nje ya gereza ndio waliomuombea aliyekuwa ndani ya gereza kuweza kufunguliwa, na maombi akafanya kazi. Narudia, tazama scenario ya Petro. Petro ndio yuko gerezani, amefungwa kwenye kifungo na kesho anauawa. Watu wengine kanisa likaamua kuomba usiku kucha, kuomba ili Petro atoke gerezani. Na ndicho kilichotokea. Hii scenario ya Petro inatufundisha nini? Scenario ya Petro inatufundisha unaweza ukaomba kwa mtu yoyote ambaye amefungwa kwenye gereza lolote na Mungu akamtoa huko. Haijalishi mtoto wako amefungwa kwenye gereza gani, unaweza ukaomba na mtoto wako akafunguliwa akawa huru. Na Biblia imetuonyesha vizuri sana aina fulani ya maombi ya pia kuomba mtu anapokuwa kwenye gereza fulani. Maombi ya usiku wa manane yanafungua magereza. Maombi ya usiku wa manane yanafungua magereza. There's power. Maombi ya usiku wa manane. Kanisa likaamua kuomba kwa ajili ya nani? Kanisa likaamua kuomba kwa ajili ya Petro. Na Petro akatoka gerezani. Lakini kesi ya kina Paulo na Sila ni kesi tofauti. Paulo na Sila hana mtu mwingine wa kuwaombea. Ni wao wenyewe wako gerezani. What to do? Kwa maana tuna kesi ambayo wewe mwenyewe ndio unaweza ukawa uko kwenye gereza fulani na unataka utoke ndani ya lile gereza. Ni wewe mwenyewe upo kwenye gereza na umefungwa miguu kama walivyokuwa wamefungwa kina Paulo na Sila. Na jana yake wamemaliza kuvulishwa nguo. Maana yake kuvulishwa nguo ni aibu. Maana yake unaweza kuwa ni jana yake walikuvulisha nguo ofisini. Kuvulishwa nguo maana yake ni kuaibishwa. Walikudhalilisha ofisini, walikudhalilisha kwenye biashara yako, walikudhalilisha wapi, wakakutemea mate na kadhalika. Na ukarudi nyumbani usiku wa manane. Usiku wa manane ulipofika, oh, hawakuhitaji mtu mwingine awaombee. No, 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 no. Biblia inasema na wakasubiri usiku wa manane. Usiku wa manane ulipofika, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Waliomba in agreement. Walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wakimwimbia nyimbo za kumsifu. Kwa maombi na kusifu vikaenda pamoja na vikaproduce matokeo. Tazama, walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Tazama mstari wa 28, 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Tazama hichi kitu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa wanaomba, wanasifu, wanaimba nyimbo za kusifu, wanasifu, wanaomba, wanasifu, wanaomba, wanafanya vitu viwili tu, wanaomba, wanasifu, wanaomba, wanasifu, na wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Unaweza kuwa unaomba na mume wako anakusikiliza au mke wako anakusikiliza. Inaweza kuwa anaona kama huyu amechanganyikiwa nani, ndicho akina Paulo alicho na Sila alichokuwa anafanya. Walikuwa wanaomba na wafungwa wengine wanasikiliza tu. Nini ikatokea? Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa, walipokuwa wakimsifu Mungu na kuomba. Ghafla nguvu ya Mungu ikashuka kwenye lile gereza, na ile misingi ya gereza ikatikisika.
Misingi ya gereza ikatikisika. Mama yangu mpendwa unanisikiliza, baba yangu mpendwa unanisikiliza, unapokuwa unaomba na kumsifu Bwana Yesu, maombi haya usiku wa manane, nini kinatokea? Nguvu ya Mungu itashuka na kila gereza lililokufunga ndani yake litatikiswa na misingi yake itatikisika. Na nini kitatokea? Milango itafunguka. Milango itafunguka kwenye biashara yako, milango itafunguka kwenye kila eneo la maisha yako, milango itafunguka. Na vifungo vyote walivyokuwa wamevifunga vitalegezwa. Mstari 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Tazama hicho kitu. That's the power. The power of prayer, the power of praise. That's the power of prayer, the power of praise. Hiyo ni nguvu ya maombi na ni nguvu ya kumsifu Mungu. Njia mbili za kuangusha ngome za adui. Njia mbili za kuangusha ngome za adui. Njia mbili za kufungua milango ya magereza. Njia mbili za kufungua magereza. There's power in prayer. There's power in praise. There's power in prayer. There's power in praise. There's power in prayer. There's power in praise. Haijalishi ni gereza gani upo. Haijalishi ni ngome gani ambayo adui imekuzungushia. Haijalishi amezungushiwa mume wako, haijalishi amezungushiwa ni nani. Ukitazama katika kitabu cha Yoshua sura ya 6, utasoma kwa wakati wako. Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 20, utakutana na story ya ule ukuta wa Yeriko. Ilikuwa ni ngome kubwa sana ambayo imejengwa kwa muda mrefu. Lakini wana wa Israeli waliizunguka ile wakipiga tarumbeta zao na wakimsifu Mungu, na nini kikatokea? Ile ngome ilianguka. Ile ngome ilianguka. Na wale walinzi walikuwa wanalinda kule juu, wakitazama chini walikuwa wanaona hawa watu ni wapumbavu, wanapiga makelele na nini, wakaonekana labda ni hawana akili. Lakini kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Wakawa wanapita na matarumbeta yao, wanamsifu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamsifu Mungu. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Msifuni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ngome zikaanguka. Haijalishi hiyo ngome imejengwa kwa muda gani, haijalishi. Haijalishi hiyo ngome imejengwa kwa muda gani, haijalishi hiyo ngome imejengwa kwa muda gani, haijalishi. Unapoamua kuomba na kumsifu Bwana Yesu, hizo ngome zote zitavunjika, hizo ngome zote zitavunjika, hizo ngome zote zitavunjika, hizo ngome zote zitavunjika. Kwa hiyo twende tukaombe sasa. Kabla sijaanza kuomba, nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, unitakase na kuniosha kwa damu yako takatifu. Unitakase Bwana Yesu na kuniosha kwa damu yako takatifu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale kila kitu kwenye maisha yangu, ukanijaze na Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu akafurike kwa wingi ndani yangu. Roho wako Mtakatifu akafurike kwa wingi ndani yangu. Unipe furaha, unipe amani. Ondoa huzuni, ondoa kukosa amani, bali ukanipe furaha, ukanipe amani. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambao umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Na utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye skrini yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Twende tukaombe sasa. Na tutaomba hivi tu. Tutamsifu tu Bwana Yesu. Tutamsifu tu Bwana Yesu. Tutamsifu tu Bwana Yesu. Na tunapokuwa tunasifu, tutachukua dakika chache tu kumsifu. Muda wetu umetukimbia kidogo, tutatumia dakika chache kumsifu Bwana. Na tunapokuwa tunamsifu Bwana, na utashangaa nini kitakachotokea. Utashangaa ngome zikianguka. Utashangaa roho chafu zilizokuwa zimekufunga zinaondoka. Utashangaa magonjwa ya kila aina yalikuwa yamefunga maisha yako. Utaanza kuona magonjwa yanaondoka na umekuwa huru. Ulikuwa huwezi kutembea, utaona unatembea. Ulikuwa na uvimbe, utaona vimbe zinayeyuka leo. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu, kuna nguvu katika kusifu Mungu. Na Mungu siku zote huwa anatenda kulithibitisha neno lake. Mungu siku zote huwa anatenda kulithibitisha neno lake. Neno la Bwana haliwezi likaja likarudi bure. Na leo Mungu atalithibitisha neno lake. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana. Kuna nguvu katika kuomba. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana. Kuna nguvu katika kuomba. Kuna nguvu katika kumsifu Bwana. Kuna nguvu katika kuomba. There's power in prayer. Kuna nguvu katika kuomba. Na tunapokuwa tunaomba na kumsifu Bwana Yesu hapa, wewe utaweka tu mkono pale ambapo unaumwa. Wewe unayeumwa utaweka mkono pale unapoumwa. Unaumwa kichwa, utakuwa unamsifu Bwana Yesu ukiwa umeweka mkono wako kwenye kichwa chako. Unaumwa tumbo, utaweka mkono kwenye tumbo lako. Unaumwa mgongo, utaweka mkono kwenye mgongo wako. Unaumwa mifupa, utaweka mkono kwenye moyo wako. Unaumwa mwili mzima, utaweka mkono kwenye moyo wako. Na utakuwa unamsifu na kuomba. Utafanya tu hicho kitu, utamsifu na kumwomba, utasifu na kumwomba, utasifu na kumwomba, utasifu na kumwomba, utasifu na kumwomba. Na unapokuwa unafanya hivyo, na utashangaa magereza yanaondoka. Wewe ambaye unapitia changamoto kwenye uchumi, utainua tu mikono yako juu. Mikono yako inawakilisha uchumi, utainua tu mikono yako juu na utashangaa nguvu ya Bwana inafungua mikono yako. Utainua tu mikono yako juu na utakuwa unamsifu tu yeye, unasifu tu yeye, unasifu yeye, unasifu, unamsifu, unamsifu. Na utaona vifungo vya kila aina vilivyokuwa vimefunga mwili wako vinaachia. Vifungo vilivyokuwa vimefunga mikono yako, vifungo vilivyokuwa vimefunga miguu yako, vifungo vilivyokuwa vimefunga uchumi wako, vilivyokuwa vimefunga ndoa yako. Unaombea ndoa yako, utaweka mkono kwenye moyo wako. Una eneo lolote ambalo unataka kuombea sijalitaja, weka tu mkono kwenye moyo wako. Taja ajira, weka mkono kwenye moyo wako. Chochote ambacho unahitaji Bwana Yesu akutendee, utaweka mkono kwenye moyo wako. Na utachofanya ni nini? Tutaomba na kumsifu Bwana Yesu. Utamwambia shida yako na kumsifu. Tutaomba na kumsifu yeye. Tutaomba na kumsifu yeye. Tutaomba na kumsifu yeye. Tutatumia dakika chache, tutaomba dakika chache na kumsifu dakika chache. But hizo dakika chache zitakuwa very powerful. Twende mbele za Bwana na tutamsifu, tutamsifu Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Hiyo ni sifa. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu uliangusha ngome. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu uliangusha ngome. Wewe ni Mungu uliangusha kuta Yeriko. Wewe ni Mungu uliyefufua. Hizo ni sifa. Hizo ni sifa. Twende mbele za Bwana. Mwambie wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Mwambie tu namna hiyo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayeweza. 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 Mwambie tu namna hiyo. Wewe ni Mungu unayeweza. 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 Endelea kumsifu namna hiyo. Mwambie turudia tena na tena na tena. Wewe ni Mungu unayeweza. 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 Endelea kumsifu Bwana. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayeweza. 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 Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu Unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Mungu unayeangusha ngome, ni wewe uliangusha kuta ya Yeriko, ni wewe Mungu unayeweza. Mungu unayeangusha ngome, uliangusha kuta ya Yeriko. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Endelea tu kuomba, endelea kuomba na kumsifu yeye, endelea kuomba na kumsifu yeye. Mwambie wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Msifu yeye, msifu yeye. Nao walipoanza kuimba na kumsifu yeye, nao walipoanza kuimba na kumsifu yeye, Bwana akatokea, Bwana akawatokea akawapigania, Bwana akatokea akawapigania. Tumeona katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20, tunaona walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, Bwana akashuka na kuwapigania. Tumeona kina Paulo na Sila gerezani walipoanza kuomba na kumsifu Bwana, nini kikatokea? Bwana akashuka na kufungua milango ya gereza na kufungua vifungo vyao. Nawe msifu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu. Bwana, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayeweza. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayeweza. Utaanza kuona magonjwa yanaondoka, vifungo vya giza utaona vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Utaanza kuona vifungo vya giza vinaondoka, utaanza kuona vifungo vya mapepo vinaondoka, vifungo vya kila aina, magereza ya kila aina uliokuweka ndani yake, utaanza kuona magereza hayo yanaachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utaanza kuona hayo magereza yanaachia, utaanza kuona vifungo vinaachia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kumsifu Bwana Yesu, endelea kumsifu Bwana Yesu. Unapomsifu Bwana Yesu utaona vifungo vya giza vinaachia, vifungo vya magonjwa vinaachia. Unapomsifu yeye Bwana, unapomsifu Bwana, unapomsifu Bwana, vifungo vya magonjwa vinaachia, vifungo vya ulevi vinaachia, vifungo vya addiction za kila aina vinaachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze kimya. Huu ni wakati wetu wa kuomba, huu ni wakati wetu wa kuomba, ni wakati wetu wa kuomba na kumsifu Bwana. Huu ni wakati wetu wa kuomba na kumsifu Bwana. Huu ni wakati wetu wa kuomba na kumsifu Bwana. Haijalishi ni gereza gani limekufunga, haijalishi ni gereza gani limefunga watoto wako, limemfunga mke wako, limemfunga mume wako, haijalishi ni gereza gani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hayo magereza yote yanaachia, hivyo vifungo vyote vinaachia, hizo ngome zote zote zinaanguka, hizo ngome zote zinaanguka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ngome zilizojengwa kwenye tumbo lako, kila ngome zilizojengwa kwenye tumbo lako, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Vyote vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vyote vinaachia, vyote vinaachia, vyote vinaachia. Kila vifungo vya kila aina vyote vinaachia, vifungo vya kila aina, ngome zilizojengwa kwenye tumbo lako, ngome zilizojengwa kwenye tumbo lako, vyote vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu sasa, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu sasa, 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 ita damu ya Yesu sasa. Vifungo vilivyokuwa vimekufunga kwenye ndoto, vifungo vilivyokuwa vimekufunga kwenye ndoto, vyote vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vyote vinaachia. Wamekuvalisha na pete za kipepo, wamekuvalisha na pete vya kipepo, vyote vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vyote vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vinaachia kwa damu ya Yesu, vinaachia kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea tu kuomba kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. You just continue to pray, continue to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vifungo vyote vya adui vinaachia, vifungo vyote vya adui vinaachia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu asante Jehova. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Neno la Bwana, mshukuruni yeye kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwambie Bwana asante Jehova kwa kuniweka huru. Bwana Yesu asante kwa kuniweka huru. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Mshukuru Bwana Yesu kwa kukuweka huru. Mshukuru yeye kwa kukuweka huru. Mshukuru Bwana Yesu kwa kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa kukuweka huru, kwa kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu kwa kukuweka huru. Mwambie Yesu asante kwa kuniweka huru, mimi na familia yangu na watoto wangu na mume wangu na mchumba wangu na wazazi wangu na ndugu zangu. Asante kwa kutuweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Yesu asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh, amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Ombea sasa wiki ijayo.
Wiki ijayo iombee sasa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ikabidhi mikononi mwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, ninakukabidhi wiki mpya yote, nakukabidhi mikononi mwako, na ikabidhi Bwana Yesu Jumatatu mikononi mwako, na ikabidhi Jumanne mikononi mwako, na ikabidhi Jumatano mikononi mwako, na kabidhi Bwana Yesu siku ya Alhamisi mikononi mwako, na kabidhi Ijumaa mikononi mwako, na kabidhi Bwana Yesu Jumamosi mikononi mwako, ninakabidhi Bwana Yesu Jumapili mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii yote ikawe ni wiki ya baraka, wiki yote ikawe ni wiki ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Nikauone uzuri wako, nikauone wema wako katika wiki hii yote, ikawe ni wiki ya baraka Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana ambao umekuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki cha Jumapili toka tunaanza mpaka sasa tunamaliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kubonyeza kidole cha like na usisahau kubonyeza subscribe ili channel hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na masomo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Watu wengi wanatamani kuweza kusikia mafundisho haya, kuweza kusikia maombi haya, lakini hatujawafikia. Lakini mimi na wewe tunaweza tukashare, share status, share sehemu yoyote, watumie somo hili litawasaidia na kuwajenga. Kwa usikae nalo ndani, share na watu kwa kadri Mungu anavyokujalia. Kwa Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akubariki.